Shalom, shalom. This is JJ servant Josiah Magume. Ninakusalimia ndugu yangu mahali popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, unaponisikiliza na unaponifuatilia. Mungu akubariki sana, lakini pia akupe neema ya kuendelea kusikiliza na kusikiliza, lakini pia zaidi ya yote upate kile kitu ambacho Mungu alikusudia ukipate unapotizama ujumbe huu. Inawezekana kabisa ni mara yako ya kwanza kunisikiliza au ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, lakini ninaomba nikukaribishe. Niko na account kadhaa kwenye social medias. Kule Facebook niko na account inaitwa servant Josiah Magume au servant Josiah Magume, lakini pia kule Instagram niko na account the same name inaitwa servant Josiah Magume. Lakini pia kule YouTube niko na account inaitwa servant Josiah Magume au servant Josiah TV. You can search such name na ukanipata kule. Lakini pia usiishie tu kunipata, lakini pia usubscribe na ushare ili kusudi tunapoendelea kuupload video mpya wewe wa kwanza kupata kile kitu ambacho Mungu anahitaji wewe usikilize. So leo kuna kitu ambacho Mungu anataka azungumze na maisha yako. Kama nilivyosema, neno la leo Mungu ametupatia neno zuri sana ambalo wewe na mimi tutakwenda kuona jinsi Mungu akituhudumia kwa wakati mmoja. Kabla hatujaendelea, let us pray. Ngoja tumuombe Mungu ili kusudi atupatie wepesi wa mimi kuzungumza, lakini pia wepesi wa wewe kusikiliza. Ninaomba niombe na wewe popote ulipo unaponisikiliza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huyu kaka, huyu dada, huyu mama, huyu baba ambaye umempa hii neema ya kunisikiliza. Yohana Mtakatifu sura ya 5, kuanzia ule mstari wa kwanza kuna ujumbe muhimu sana ambao Mungu anatamani kusema na wewe ambaye uko hospitali saizi au uko kwenye changamoto yoyote ile, whether kwenye ndoa ya kwako au kwenye mahusiano ya kwako au kwenye biashara ya kwako, kwenye wokovu wa kwako. Mungu anahitaji kusema na maisha ya kwako. Tusome katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo kulikuwa na sherehe ya Wayahudi, na Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Sasa katika Yerusalemu kwenye lango la kondoo kuna dimbwi linaloitwa katika Kiebrania Bethzatha. Ile ni dimbwi ambalo wagonjwa walikuwa wanapelekwa pale, watu wenye shida mbalimbali walikuwa wanaenda pale kwenye lile dimbwi, na hilo dimbwi lilikuwa linaitwa Bethzatha. Sasa inaendelea inasema kwamba lenye ambao kwa Kiebrania ndo linaitwa hivyo, lakini lilikuwa na mistari mitano ya nguzo. Hapo umati wa wagonjwa, vipofu, vilema na wale wenye viungo vilivyopooza walikuwa wamelala chini. Sikiliza nikwambie, watu wenye shida mbalimbali walikuwa wanaelekea hapo. Watu wenye kupooza, watu wenye shida mbalimbali, mtu wa Mungu, walikuwa wanaenda pale kwa lengo la kupata suluhisho ya mambo yao. Inawezekana na wewe ni mtu ambaye uko hospitalini saizi, uko na changamoto ya kwako ya kiafya, au uko mahali popote, lakini kuna changamoto iko na wewe mahali hapo ulipo. Lakini sikiliza, nina habari njema jioni ya leo. Nina habari njema mchana wa leo kama unanisikiliza mchana, lakini pia nina habari njema kama unanisikiliza asubuhi. Nina habari njema kama unanisikiliza usiku. Sikiliza Biblia inavyosema kwenye mstari wa 5. Lakini kulikuwa na mtu fulani hapo ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 38. Sikiliza habari njema ambazo tunaambiwa hapa kwenye mstari wa 6. Alipomwona mtu huyu amelala chini na akiwa anajua kwamba tayari amekuwa mgonjwa muda mrefu, Yesu akamwambia, je, unataka kuwa na afya nzuri? Au kwa Biblia zingine anakuambia, je, unataka kuwa mzima? Sikiliza mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, inawezekana uko sehemu ambayo hauoni msaada mahali popote, lakini Yesu anakuuliza, je, unataka kupata solution ya matatizo yako? Unataka kuwa mzima kwa habari ya afya yako? Unataka kuwa mzima kibinadamu kabisa huwezi kuzielezea, lakini leo Yesu anakuuliza, je, unataka ndoa yako ipone? Unataka afya yako ipone? Lakini sikiliza jibu la yule mgonjwa alivyomjibu Yesu. Mgonjwa huyo akamjibu, Bwana, sina mtu wa kuniweka birikani. Sikiliza ndugu yangu, nikueleze. Inawezekana kabisa sauti ya Mungu leo inakuuliza, je, unataka kupata solution ya changamoto yako? Lakini inawezekana wewe Umejiwekea picha fulani ya kwamba sina mtu wa kunisaidia ile eneo, sina mtu wa kuzuia ndoa yangu kutokuharibika, sina mtu wa kuponya ugonjwa nilio nao, sina mtu wa kusolve changamoto nilizo nazo. Lakini ninakuambia katika jina la Yesu, huyo mtu ni Yesu ambaye anahitaji kusolve familia yako, anahitaji kusolve kwenye eneo la changamoto ulilo nalo. Jioni ya leo, mchana wa leo, muda wowote unaponisikiliza, haijalishi ni asubuhi, hii sauti ya Bwana inazungumza na wewe. Je, unahitaji ufumbuzi wa tatizo ulilo nalo? No, sio ishu ya kujibu ya kwamba hauna mtu wa kukutia birikani, hauna mtu wa kukusaidia. Inawezekana kabisa umewategemea ndugu zako ya kwamba wangekusaidia kwenye ile eneo, ndugu zako wamekutenga. Inawezekana kabisa ulitegemea kwa habari ya ndugu yako fulani aliyoko mahali fulani, pengine yuko na maisha mazuri kuliko wewe, ukategemea msaada kutoka kwake. Lakini ninakuambia katika jina la Yesu, yuko Yesu mwenye uwezo wa kusuluhisha tatizo lako. Yuko Yesu mwenye uwezo wa kusolve tatizo ulilo nalo. Weka imani kwake unaponisikiliza sasa katika jina la Yesu. Sio kesi ya kuanza kujitetea, kwa sababu kuna watu kweli ni wako vizuri kwenye eneo la kujitetea. Unamuuliza mtu, je, unahitaji kula? Anakwambia oh, sina pesa, unaelewa. No, no, no. Ni swala la kujibu yes, yes nimekula au ndiyo sijala. Yaani ni vitu tu vya kujibu na kusema kitu ambacho unakihitaji. Sasa Yesu anakuuliza leo, je, unahitaji kuwa mzima kwenye changamoto ya afya yako? Unahitaji ndoa yako ipone? Unahitaji tatizo lako lisovike? Ni swala la kusema Bwana, no, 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 no. Nilikuwa nategemea watu, lakini kuanzia leo ninaweka imani yangu kwako. Kuanzia leo ninaweka tegemeo langu kwako. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, lakini amelaaniwa mtu yule ambaye mwanadamu ni tegemeo lake, mwanadamu ni tumaini lake. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, kuanzia sasa weka imani yako kwa Kristo. Weka imani yako kwa Kristo. Mwambie Bwana, kuanzia leo ninakutegemea tena, kuanzia leo ninakuamini wewe. Riakapa yando riapasiakata yeke riamando zayakata rapashayando siakate ye karapaito robosiakata. Kuanzia leo ninatangaza katika jina la Yesu, neema ya Kristo ishughulike na maisha yako, neema ya Kristo ishughulike na ndoa yako, neema ya Kristo ishughulike na biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi eneo la uchumi haliko sawa, haijalishi eneo la afya haliko sawa, ninatangaza katika jina la Yesu, neema inayotenda kazi katika Kristo itembee na wewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Weka imani yako kwa Kristo leo. Kuna neema ya ajabu sana. Riakapa roposiakate ramandosiakate ye masha yakata raposiika yande riakapa riabosa yakate ramandosha yakata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Leo Yesu anakuuliza, je, unataka akufanyie kitu cha namna gani? Inawezekana neno hili sio geni kulisikia, umelisikia mara nyingi sana, lakini leo ninahitaji ulisikilize kwa namna nyingine tena, ulisikilize kwa sauti nyingine tena, sauti ambayo inabadilisha maisha yako kabisa, sauti ambayo inabadilisha situation ya maisha yako kabisa, sauti ambayo inabadilisha afya yako kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni kweli hauna mtu wa kukusaidia, lakini Yesu akiwepo upande wako ni zaidi ya watu 1000 kuwepo upande wako. Yesu mmoja akiwa katikati yako ni zaidi ya mabilioni ya watu wakiwa upande wako, katika jina la Yesu. Yesu ashughulike na maisha yako. Yesu atembee na udada wako, atembee na ukaka wako, atembee na ujana wako katika jina la Yesu. Atembee na umama wako leo. Haijalishi ni changamoto ya uzazi, pokea neema ya kupata neema nyingine ya watoto. Pokea neema yepasiakate ya ndoza ya kataa. Pokea neema ya promotion kwenye eneo la biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Riakapa yendo siakata. Unaye nitizama leo, unaye nitizama leo.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.